Nyumba ya verse number 1. Kichwa cha neno leo ni must glorify God. Ambia Emmanuel akusaidie na nini upanguze. Must glorify God. Must. It's a must glorify God. Sasa tutajua what must glorify God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So, chapter number 9 ya John, verse number 1 inasema, "Now Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth." Hallelujah. And his disciples asked him, saying, "Rabbi, who sinned? Nani aliyekosea? This man or his parents, that he was born blind?" Jesus akajibu, "Neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him." Praise the name of the Lord. Nani kati ya huyu na mama yake aliyekosea? Kumbuka huyu ni kipofu ambaye amezaliwa katika hali ya upofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Uyahudi, yule ambaye alizaliwa akiwa na tatizo kama mwenye ukoma walikuwa wanahesabiwa outcast, so alikuwa anafungiwa nje, lakini kwa vipofu hawakufungiwa nje, but ilikuwa inaonekana ya kwamba ni kama wazazi wake walitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mitume wakaona kipofu, wakauliza, "Master, mwalimu, kati ya huyu mwanaume kipofu na wazazi wake, nani ambaye alitenda dhambi?" Sasa hili jibu ya Yesu ndio inatoka hii must glorify God. Praise the name of the Lord. Mstari wa tatu akamwambia, "Neither this man nor his parents sinned, but that the works of God should be revealed in him." Akawaambia pale, "I must work the works of him who sent me while it is day. The night is coming when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world." Praise the name of the Lord.
Amen.
I must work the works of the Lord, my Father who sent me. Bado iko katika ile jibu ambaye anajibu mitume, si hawa wazazi wala huyu ambaye ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kazi zake Mungu, bali utukufu wa Mungu, bali uweza wake Bwana ukapate kudhihirika. Haleluya! Maana nitaifanya kazi, I must work the works of him who sent me. Praise the name of the Lord. So nikachambua hili neno kivyangu mimi, nikijihubiria mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapata kuna matatizo ingine ambayo nimepitia ama umepitia. Haleluya, ambayo tumeombea hata ukafunga. Praise the name of the Lord. Pause kidogo Viki. Ana dhambi wala mamake hajatenda dhambi, bali hii hali imekuwepo. Hili jina la Bwana litukuzwe. Yesu akaunganisha, maana kaliendelea na kuongea akasema, I must.
The words of him who sent me, wakati ni mchana. Akasema, as long as I am in this world, I am the light of this world. Praise the name of the Lord.
Amen.
So hapa tukifafanua tutapata aje? Sio dhambi kimefanya matatizo ingine ama hali zingine tuko nazo ikae. Can I repeat again? Kuna hali ambazo tumepitia, ambazo tumefunga na tumeomba na hazijaondoka. Sio dhambi ambayo tulitenda ndio hiyo hali ianze kuzunguka mahali pamoja ama tuzunguke mahali pamoja. Si dhambi ambayo tulitenda, bali hii hali imekuwepo siku hizo zote ili jina lake Bwana lipate kutukuzwa. Wacha nifafanue hiyo zaidi, maana naweza sema hivyo mpendwa aone nikiwa katika hali ya shida na tabu, nikiwa katika hali ya kulia, hiyo ndio kana kwamba baba yangu anatukuzwa. No, maana imeandikwa kwenye Zaburi, our Lord delights in the prosperity of his children. Praise the name of the Lord. Second Corinthians chapter number 9 verse number 8 nayo inasema kwa ajili ya neema hii Yesu akafanyika masikini ili hali alikuwa tajiri, amemiliki mali ya baba yake yote, ili kupitia kwa umaskini huo sisi tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. So si eti hii hali tukae nayo, si eti hii mimba tukae nayo ili Bwana atukuzwe. Hapana, bali kwa ajili hii Yesu akaja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tatizo lako, hiyo hali yako ikafanyika mojawapo ya kazi zake ambazo zimemleta duniani. Praise the name of the Lord. Sasa amekuja kuimaliza ndiyo jambo kungalipo mchana. Haleluya! Amekuja aimalize saa ile uko kuko mchana, wakati kila mtu anaona. Praise the name of the Lord. Maana hiyo tatizo ilikuwa na ushuhuda, walikuwa anajua fulani maisha yake inakuwa hivi. Tulimuona kuanzia 2000 kajabadilika, kamekuwa akiomba na kufunga, kajabadilika, wako na ushuhuda huo. Sasa nami nimekuja nikuambie hiyo hali sio dhambi uliyotenda, bali ni kwa ajili Mungu atukuzwe. Hiyo ndio imemleta Yesu akamilishe kazi yake ndani mwako. Praise the name of the Lord. Kuna tatizo mara mbili tatu nne. Haleluya. Kama uko na tumaji unaweza kunywa kidogo. Vikipaus wa kunywa maji kadhaa ambayo yanaletanga hali katika maisha ya watu. Inaweza changia tatizo mtu akazunguka mahali pamoja siku nyingi. Msingi tu po unaweza vuta mtu nyuma. That is the history of your family. Hallelujah. Secondly, ni madhabahu. Hallelujah. Altars. Kuna zile ambazo zimeinuliwa na maadui zako ambayo ni marafiki zako wajui. Maana nilikwambia madhabahu ni tano, mlisahau mulitupa. Ukasema kuna ya marafiki ambayo watakusalimia na ijijenge ikusumbue.
Hofu ile ambayo ni ya kizazi. Praise the name of the Lord. Hiyo ni ya kizazi. Kuna ile ya pande ile ingine mama alikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimekuwa ngapi?
Tatu.
Hayo ingine tutahesabu tukiendelea. Hizo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza zikasababisha hali fulani ikazunguka katika mtu, mtu akazunguka maisha hiyo, akawa na taabu nyingi. Haleluya. Na akawa hawezi enda mahali maana amefungwa na hizo madhabahu. Praise the name of the Lord. So kama si misingi ni madhabahu. Haleluya. Kuna ile ya mtu binafsi madhabahu, mawazo yake, set up of mind, aliseti mawazo yake yaje, madhabahu yake iko aje, inaongeaje madhabahu yako vile inaongea. Kama inaongea mambo makubwa, kama inaongea kwenda mbali, that is a big altar. Praise the name of the Lord. Mawazoni, kama inaongea mimi siwezi, sioni ni hizo vitu, hiyo pia inaweza changia tatizo ukazunguka mahali pamoja, itakuwa fueled. Mafuta yake na kuni zake ni kutosamehe, kutoachilia vitu, kuchukia, wivu. Niulizie jirani hiyo ingine anakuanga nayo. Hiyo ndio kuni ya hiyo, kuni ya hiyo madhabahu yako, kutoachilia watu inakaa hapo, ukimwona unatema mate, haiwezi ka produce any positive result. Hiyo ni yako, so hiyo inaweza changia tutabia tu, si unajua tabia tule tutabia twa kwako tunatokana na hiyo madhabahu ya kwa hiyo, si ya babu. Maana unaweza kuwa wewe si kama babu, si uko Nairobi, si babu hajakuja, si ako huko. Tabia zako huenda zimezidi za zake. Hiyo ni madhabahu yako, inaweza kuzungusha mahali pamoja. Praise the name of the Lord. Tukaleta dadangu hapa akatuhubiria kuhusu kutosamehe na vile ilimtesa. Hiyo ilikuwa madhabahu ya kwake, maasira na kuwaka na hasira mingi. Nani anawaka tu mpaka 90? Utasumbuka. Bia jirani, kama una yako inafikanga 90, tusifike 100 to 90. Hasira ya 90% utasumbuka. Ambia jirani, hiyo ni madhabahu unalisha. Salimia yeye. Huenda hajasalimiwa yeye leo. Mwambie kama hasira yako inafikanga 90, hiyo ni madhabahu unalisha. Hiyo itakufanya usunguke mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni kati ya zile vitu ambazo zinaleta, zinaweza fanya hali iweze kuzungusha mtu mahali pamoja, yani iwe like a permanent thing, but there is no permanent situation. Praise the name of the Lord. Sasa kama umedeal with hiyo yote ambayo nimekuambia, na bado kuna hali ambayo una haijaondoka, sasa hiyo tumekuja leo tungeuze mawazo yetu na macho yetu. Praise the name of the Lord. Tuiangalie na tuifurahie, tuiambie nimegundua kumbe umekuwepo ili baba yangu apate kutukuzwa. Kwa lugha ingine, kumbe wewe hali umekuwepo, kumbe wewe upofu umekuwepo ili kazi zake Yesu aliyeniokoa zidhihirike kwangu. Praise the name of the Lord. Na uiambie as long as Jesus is alive, na yeye ndiye mwenye vyote. Sasa ni kuexchange hali unaondoka, kazi ya Mungu inaanza kuonekana. Kazi ya Mungu, hakuna wakati Mungu hatavisit mahali kubaki vile.
Lazima baraka zije mahali pale, lazima amani ije mahali pale, lazima ule mtu awe mtawala, maana aliyekuja ndani mwake ni mtawala. Praise the name of the Lord. So ni kuangalia sasa Baba, kuifurahia ile hali. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba na Bwana akatazama kama utazama adui zake na anacheka. Adui za Bwana ni adui zako, yeye watazama wakifanya mbinu zao, anawachekelea. Praise the name of the Lord. Anaona nyinyi ni munoa mana. Ambia jirani ya hao maadui zako ni munoa mana. Musalimie mwambie ni munoa mana, yaani ni mchoka bure, kwanachoka bure. Maana kama utagundua kuchekelea ile hali, kuiambia hali, mimi ninaondoka, I know my position kwa baba yangu, wakati umefika, aliondoka, kazi za baba yangu zionekane. Praise the name of the Lord. Si nikupatie mfano na tumalize. Si tuangalie mtu mwingine hapo mbele tu hapo 11. Twende chapter 11 tuangalie mtu mmoja pale na mmoja tufungulie Esther chapter number 6 verse number 4. Ndugu yangu fungua hapo wewe wa Kiswahili, fungua hapo. Collins fungua hapo kwa 6 number 4. Wale wengine tusonge hapo mbele tu. John tuone 11. Tuone nayo inasemaje. Chapter 11 verse number 4. No, verse number 4, yeah. Verse number 4 inasema, when Jesus heard that, tuanzie 1 ndio uelewe. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. When Jesus heard that, he said, this sickness, hallelujah, hii kufungiwa nyumba, sema ingine, hii kukosa kazi, sema ingine, is not unto death. Bwana Yesu asifiwe. But for the glory of God, that the Son of Man may be glorified through it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaweza kosa rent na uanze kulia, utakuwa mpumbavu. Kamekuwa kagumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is a sign. Nani hapa alifuga kuku? Hata kama ni nyumbani kwao. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watoto wakiwa wadogo sana wa kuku, kuku wafanyia nini? Watafutia chakula. Wakati hao vifaranga wanakuwa wakubwa kiwango ya kwamba wakienda na yeye pale kutafuta vyakula, wao ndio wako na pisi zaidi. Kuku ndio aachane na wao, hufanya nini? Anaanza kuwauma. Wakijaribu kukaribia usiku hapa, kana gongwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kana gongwa, kanaambiwa aje, si wakati umekuwa mtoto. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mimi nafuganga kuku hata niko nazo. Nikawa na moja, mamake akawa mjinga. Haleluya. Akawa na mtoto mmoja, maana wale wengine walikuwa wameenda. Sasa mtoto anakuwa mtu mkubwa, yani kuku kubwa, kifaranga. Bado usiku anaenda wanalala, anamfunikia. Wakaendelea, wakaendelea, wakatoshana.
Bado anafanya nini? Wakaanza kutaka pamoja, bado anafanya nini? Sasa maana yeye huyo mtoto na mama wamekuwa hivi hawajui kitu. Sasa zile mayai ilioza, maana mamake akilalia anaenda wapi? Zitaoza na mama akongi. Sasa mtoto akawa hapo vifaranga, hata akawa hana ndugu, kukawa hakuna uzao. Praise the name of the Lord. Wewe ukiwa na kuku kama hiyo utafanya nini?
Takula.
Kabisa hiyo itakuwa supu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nayo baba hawezi akakubali kabla hujafika your destiny, hawezi akakubali uwe comfort zone in that house. Maana anajua utazunguka hapa, mwisho wa mwezi unalipa, mwisho yule mwingine unalipa, kila kitu yote iko taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kubali uende nyumbani kama ule mzee jirani yako kule nyumbani aliyeandikwa na kampani ya sema Railway KBC, simseme zile zilikuwa kwa zamani, Kenya Bus, sema zingine, na akapewa retirement, akaenda nyumbani na pension, pension ikaenda ikaisha. Sasa huwa anatuambia kitu kimoja akija Nairobi. Unajua wakati nilikuwa huku hakukuwa kumejengwa. Hii ilikuwa makonge. Hata hii ilikuwa inapeanwa na 30,000, ilikuwa inapeanwa na 5,000. Mwingine nikamuuliza, ni rafiki yangu bado, nikamuuliza mwalimu ni wa Kenya wa Postas amekuja Kayole, tunatembea, pastor, mimi huku najua nilikuwa natembea huku, unajua plot zilikuwa inapeanwa na pesa ngapi? Kamuuliza pesa ngapi? 5,000. 5,000. Naona hata kumbe kumejengwa, kumbe maana alikuwa wa posta, walikuwa wanalipiwa nyumba, walikuwa na ile inaitwa house allowance. Akakaa kwa nyumba ya Mwangi. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kampani inamlipia kwa Mwangi, miaka inaendanga bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Daudi akasema aje, nifunze kuhesabu miaka yangu. Ikafika mahali akaambiwa unalitaya mwaka ujao. Ploti zile zilikuwepo zimeenda, maana hajakosa rent. Siku moja Mwangi akaja akafungiwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hana house allowance, akasikia kuna ploti inauzwa 5,000, akaenda pale akaweka 5,000 yake na akajenga nyumba ya makaratasi, akakaa pale. Saa hiyo afungiwi nini nyumba, akaendelea kuna ploti, ameendelea akajenga na mabati, akaendelea akajenga na akawa landlord. So kwa nini unakosanga rent? Ndio utoke in the comfort zone, yani utoke mahali comfort, kusioge kwa bathroom na maji moto na si yako. Haleluya kanisa, kusikae pale urukarukange, nimefika hujafika, ambia jirani bado safari inaendelea. Ndio maana rent inaletanga shida, maana baba yetu kama amepatia kuku hekima ya kugonga mtoto, toka hapa umekomaa, hawezi kosa njia ya kugonga watoto wake.
Yes.
Praise the name of the Lord. Na kuambia hii mawazo yako umefunga hapa tu. Ataenda nyumbani akiwa ameokoka, Yesu ni Bwana. Ataenda kulitia aibu kule nyumbani, maana hana kitu. Sasa renti inaanza kupotea, ndiyo wazo ije kukumbuka neno lake Bwana, kuseme liwe na liwalo, lazima kali niliyoko ndani Kiondoke katika jina la Yesu. Nitatoka kuwa lenda, nitatoka kuwa mtu wa kurent, ninaenda kwangu katika jina la Yesu. Najua sina pesa mfukoni, lakini Baba yangu aliye mbinguni, mwenye kuumba dunia na vitu vyote vilioko, hatanipatia ile yangu, maana ananiita mwana katika ufalme wake, maana ananiita mrithi pamoja na Kristo Yesu. Ni kwa haki ya Yesu atanipatia. Haleluya kanisa. Sasa nimekuja nikuambie, hiyo tatizo uko nayo sio ya kukuangamiza, sio ya kukupeleka mashambani. Hauendi mashambani ukiwa masikini. Salimia jirani, mwambie kule hauendi. Msalimie na nguvu, mwambie hauendi masikini, maana hii tatizo unapitia sio ya kukupeleka nyumbani. Haleluya kanisa, si ya kufanya kuwe fukara. Hii ni ili kwamba jina lake Bwana likapate kutukuzwa, watu wasimame waulize, Monica ekiata, Monica alifanya nini? Monica amwambie Yesu wa Nazareti, yule ninaendanga kuabudu alinitembelea. Hii ni mojawapo ya kazi zake. Haleluya! Hii ni mojawapo ya matendo yake. Amekuja kuitimiza neno, akainua mimi maskini, akaniketisha na wafalme. Leo hii nakopesa, leo sikopi. Nilitoka mkia nikaenda kuwa kichwa. Haleluya kanisa, hiyo ndiyo position ambayo Kristo amekuwekea.
Yes. Amen.
Mbia jirani, tatizo sio ya kukuua, tatizo si ya kukupeleka mashambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii tatizo si ya kukupeleka mashambani, oh, si ya kupeleka mashambani. Haleluya kanisa, hii tatizo si ya ikupeleke mashambani.
Amen.
Nikupatia mfano mmoja kwenye Esther namba 6:4, soma kwa sauti.
Esther 6:4 inasema hivi.
Inasemaje?
Mfalme akasema, yupo
Pause kidogo fiki. Yule una maji?
nani bewani?
Nani yuko pale bewani?
Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje
Hamani ameingia pale na ametoka kutengeneza mahali pa kunyonga Mordekai.
wa nyumba ya mfalme, asema mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti
Ehe. Sasa anataka kwenda kumnyonga Mordekai.
aliyomwekea tayari.
Already ashatengeneza mahali pa kumnyonga nani? Mordekai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mko na Biblia, pause kidogo. Kuna Biblia chapter hiyo 6 verse 4.
Nasema hivi.
Ehe.
Mfalme akasema, yupo nani bewani?
Nani ambaye ako pale bewani?
Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa
Sasa Hamani ameingia katika ua wa nje. Ehe, wa nyumba.
nyumba ya mfalme, asema mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya
Ehe. Ehe. Alikuwa ameenda kuomba kwa ajili ya Mordekai, kamtundike mahali alikuwa ametengeneza kumunyonga.
mti ule aliyoweka tayari.
Yule mti ambaye alikuwa ameuweka tayari.
Mstari wa 5.
Tuendelee, panda kabisa.
Basi watumwa wa mfalme wakamwambia,
Wale servants wakamwambia,
tazama, Hamani yupo amesimama bewani.
Hamani yupo amesimama in the courts.
Mfalme akasema, na aingie.
Mfalme akasema aingie.
Mstari wa 6.
Ehe.
Basi Hamani akaingia.
Hamani akaingia, akamuuliza,
Mfalme akamwambia, na afanyiziwe nini yule ambaye mfalme?
yule mfalme amefurahia atafanywa nini?
Hamani akasema moyoni mwake, nani ambaye mfalme amependa
Akasema, haleluya, huyu ni nani mfalme amependa zaidi ya mimi?
kuheshimu kuliko mimi?
Ehe.
Mstari wa 7.
Ehe.
Basi Hamani akamwambia mfalme
Akamwambia mfalme,
ambaye mfalme amependa kumheshimu.
ndio hiyo.
Mstari wa 8. Na aletewe mavazi ya kifalme
Ehe. Mavazi ya kifalme iletwe,
ambaye mfalme amezoea kuyavaa,
kile mfalme amezoea kuvaa,
na farasi ambaye mfalme umpanda,
farasi ile mfalme upanda,
ambaye ametiwa taji ya kifalme
amewekwa taji ya kifalme, Ehe, tuendelee.
Kichwani. Mstari wa 9. Na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa makida
Sasa wale maakida wakabidhiwe mojawapo ya hiyo mavazi.
wa mfalme aliye mstahiki,
Ehe, yule mfalme anataka kuheshimisha,
ili makusudi amvike yule ambaye mfalme amependa
makusudi amufike yule mfalme anataka kuheshimisha
na kumkaribisha juu ya farasi
na mkaribishe juu ya farasi.
kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake
Ehe, akipiga mbio mbele zake,
kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyia
hivi ndivyo atakavyotendewa
mtu yule ambaye mfalme amependa
mtu yule mfalme amependa kuheshimisha.
Mstari wa 10.
Ehe,
Basi mfalme akamwambia Hamani,
mfalme akaambia Hamani, ehe,
ima twaa mavazi na farasi kama ulivyosema,
twaa mavazi vile ambavyo umefanya na farasi,
ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai
fanya hivyo Mordekai yule Myahudi aketie mfalme mlangoni, the watchman, yule watchman, yule mwenye rungu ambaye ako pale malangoni.
Myahudi aketie mlangoni pa mfalme. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Lisipungue neno lolote katika yote.
Ile umesema yote, isipungue hata neno moja. Tuendelee.
Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi,
Hamani akafanya hivyo,
akamvika Mordekai yale mavazi,
akamvika Mordekai yale mavazi, akampandisha kwa farasi, akaenda akipiga kule mjini tauni katikati,
akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake.
akipiga kelele mbele zake,
Hivyo ndivyo alivyomfanyia
hivi ndivyo atakavyofanyiwa yule moto ambaye mfalme amependezwa naye.
mtu yule ambaye mfalme.
Fika hapo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa anakaa mlangoni. He was obvious a watchman, mwenye rungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bali alikuwa mwombezi kama wewe, alikuwa mwamini, maana ni Myahudi.
Yes.
Haleluya kanisa. Tatizo lake ilikuwa ni moja, hata baada ya kufanya wema hakuna mtu ambaye alimtambua, hakukuwa na promotion. Haleluya. So maisha yake kilikuwa stagnant, alikuwa anazunguka mahali pamoja. Amekutana na Bigthana, kameona mtu ambaye alikuwa anaitwa Teresi, kakaona hao watu wamepanga njama ya kumuua Ahasuerus, akaenda akasema Bigthana na Teresi wana mbinu mbaya, wanataka kufanya mfalme. Yeye akatenda mema. Baada ya kutenda mema akarudishwa pale malangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No promotion. Haleluya. Hamani yule ambaye ndiye alikuwa wa pili mahali pale, akawa anapitia mahali pale, ameinuliwa from a governor hadi akawa one of the presidents, maana zilikuwa tatu. Bwana Yesu asifiwe. One of the presidents katika utawala ule. Haleluya. Sasa maana nimekuwa promoted, nimekuwa governor, wewe uko hapa ukiwa nani? Watchman. You must bow before me. Nikipita unaniinamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kibaya dunia hii wapendwa, ni mtu ambaye mlikuwa mnashinda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmekuwa mkifanya kazi na yeye mkiwa level moja, anainuka anaenda anaenda anaenda, na finally anataka umusalimie kama umeinama.
Yes.
That is the hardest thing. Praise the name of the Lord. Lazima itakugonga moyo. Haleluya. Sasa Mordekai akasema sisi hatuwezi inamia mtu mwingine, yule tunainamianga ni Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naye akawa anamumoka, maana wewe umekuwa watchman siku hizo zote hapa, unaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea ukisema nini? Astaki na demand aliyelaaniwa, aliyerogwa na wachawi na wakakufa, mtu ambaye asongi mbele, Ataniambia nini? Nimekuwa hapa nikiwa gavana, nikaendelea, I am one of the presidents, na wewe bado uko hapa kwa gate. Kazi yako ni fitina, kuambianga mfalme eti fulani anataka, fulani anataka. Hiyo ndio miaka wengine mko nayo leo, hiyo ndio ile mnachekelewa na maadui zenu, wanakuambia nilikuona.